Mtu wa Mungu, leo nataka nikuambie kwamba wewe ni matokeo ya maneno ya kinywa chako. Wewe ni matokeo ya maneno ya kinywa chako. Maneno unayoyatamka ndo uhalisia na picha halisi ya maisha yako. Lile neno unalolitamka kutoka kinywani mwako ndo hilo hilo litakalo kujenga au litakalo kubomoa. Na hakuna neno linalotoka kwenye kinywa cha mwanadamu yeyote lina nguvu juu yako wewe usipolipokea na kuliruhusu kwenye maisha yako. Safari ya maisha ya watu wengi hapa duniani huwa tunahisi kwamba tunapoanza kuharibiwa maisha, matatizo yanapoanza kutusonga, changamoto zinapoanza kuelekea kwenye maisha yetu na vikwazo vinavyoanza kutokea, huwa tunahisi kama zile hali na yote yanayotokea kwenye maisha yetu kwamba yana nguvu na sauti kubwa juu ya maisha yetu. Lakini leo ninataka nikupe taarifa njema kwamba wewe ndo una amri ya kuruhusu chochote au kukiondoa chochote. Ni nini kinaendelea kwenye maisha yako? Changamoto zinakusonga ni zipi? Inawezekana ripoti ya daktari inasema kwamba wewe una ugonjwa mkubwa sana. Inawezekana watu wanaokuzunguka wanakwambia wewe lazima ufeli. Inawezekana ni ndugu, ni jamaa, ni marafiki, au hata shuleni unaona kama hauwezi ukafanikiwa kabisa. Au inawezekana ni uchumi wako unahisi kama unaporomoka kwa speed. Lakini matokeo hayo yote, unachotakiwa ni kuamini na kutamka kwamba haya yote mimi nauona ushindi katikati ya haya. Watu wakiwa wanahisi kama ugonjwa utakuua, wewe sema nitapona kirahisi. Wengine wakiwa wanahisi wewe utakuwa maskini maisha yako yote, mwambie mimi nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Wengine wakiwa wanasema kwamba hutoweza kufika mbali, wewe waambie kwamba nimeshafika mbali. Kwa lugha ya imani ndio lugha hiyo hiyo itakupa matokeo kabla ya kukupa matokeo. Itakupa ushindi kabla ya ushindi. Itakupa kibali kabla ya kibali. Leo ukianza kubadilisha maneno ya kinywa chako, utaanza kubadili hatima ya maisha yako. Watu wengi hapa duniani tumekuwa ni wachawi wa maisha yetu wenyewe. Tunahisi kuna watu watatoka watafanya vitu ambavyo vitatufelisha. Hapana. Matokeo ya yale utakayoyawaza ndo jinsi utakavyokuwa. Ukiwaza kila kitu kwa udogo, utakuwa mdogo hapa duniani. Lakini ukianza kuwaza mambo makubwa bila kujali utaanza wapi, utaanzia wapi, utakuja kukua na kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Kumbuka Daudi baada ya kupakwa mafuta au tangu anazaliwa alikuwa hajui kama ipo siku atafika ikulu. Alihisi kwamba maisha yake yote yatakuwa ni kuchunga kondoo wa baba yake. Lakini hebu angalia ni kitu gani kilikuja kutokea? Ni mazingira gani yalikuja kutokea? Hali gani ilikuja kutokea? Kwa hiyo maisha yako yale, kuna mambo unayaogopa lakini yanakuogopa ila wewe hujajua. Kuna vitu vinakutamani unaviogopa ila vinatamani kwa nini usingevitumia. Inawezekana ni magari mazuri, inawezekana ni nyumba nzuri, inawezekana ni biashara nzuri, inawezekana ni matokeo makubwa kwenye maisha. Hayo mambo yote mazuri sisi tumeumbika kuyamiliki, kuyatawala na kuyaendesha. Ndio maana mwanadamu litakuwa ni jambo la aibu ukianza kupigia magoti pesa, ukianza kupigia magoti ugonjwa, ukianza kupigia magoti changamoto, ukianza kuipigia magoti hali ngumu ya maisha. Leo anza kila chochote kinachohisi kama kukuumiza, anza kukifanya kipiga magoti mbele yako. Je, ni madeni? Yaambia we madeni, huna nguvu juu ya maisha yangu. Ni umaskini? Waambie umaskini, wewe huna nafasi kwenye maisha yangu. Je, ni ukimwi? Ni kansa? Ni magonjwa? Ambia ugonjwa hauna nafasi na nguvu kwenye maisha yako. Ni kweli medical report inasema kwamba wewe unaumwa, wewe kataa, sema mimi siumwi. Ni kweli unajiona mnyonge, huwezi kabisa kufanikiwa au kutoboa hapa duniani, wewe usema nitatoboa kirahisi. Kumbuka ukisoma kitabu cha Waebrania 11:1 inakwambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna mambo hayaonekani kwa maisha yako, lakini unayahitaji. Kwa nini leo usianze kuyatamka yakawa? Kumbuka sisi ni matokeo ya yale tunayoyatamka, Yale tunayoyaweza na yale tunayoyawaza ndani ya mioyo yetu. Matokeo ya jinsi wewe ulivyo dakika hii ni kile unachokiwaza, kile unachokinena kila siku na maisha ambayo umeyatengeneza wewe mwenyewe. Leo ukianza kubadili jinsi unavyofikiri, jinsi unavyotamka, jinsi unavyojiona, hata maisha yako yanaanza kubadilika. Watu wote ambao ni maskini hapa duniani ni kwa sababu ya jinsi wao wanavyojiona. Wanahisi hawawezi, wanaona hali ngumu, wanahisi wao wamezaliwa kuwa maskini. Lakini nataka nikwambie, hakuna mtu yeyote amezaliwa kuwa chini na kutofanikiwa na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18 20 21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Nataka nikuulize hivi, wewe utaanza kula lini matunda ya kinywa chako? Unasubiri watu wanakuambia wewe utofanikiwa. Kwa nini wewe usitamke nitafanikiwa na ukafanikiwa? Kwa nini wewe leo usianze kusema nitapona alafu ukapona? Kwa nini leo usianze kusema kwamba mimi nitafika mbali alafu ukafika mbali? Kwa hiyo imani ni kile unachoanza kuki-experience kabla ya kuki-experience. Unaanza kukipata kabla ya kukipata. Unaanza kukitumia kabla ya kukitumia. Unaanza kukifurahia kabla ya kukifurahia. Unaanza kuishi nacho kabla ya kuishi nacho. Anza kuishi na vitu vyote unavyovipenda kabla ya kuwa navyo, alafu vitakuwa vya kwako. Hiyo ndo system itakayoweza kukupa matokeo makubwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikwambie maneno ya kinywa chako ndo ukweli na uhalisia wa maisha yako. Asante sana. Be a shining star. Thank you for watching.